Moja ya masakata ya siku za hivi karibuni katika timu za hapa nyumbani nchini Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho lakini pia klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na klabu ya Young Africans ambayo ilipitia katika wakati wa hapa na pale na bado wataendelea kuwakosa wachezaji wake takriban watatu hivi ikiwemo Khalid Aucho, wako wachezaji watatu ambao wanakosekana, ule Shabani Jumaa, lakini pia Fiston Mayele ambao wanakosekana kwenye mchezo wao wa kimataifa, sababu zikitajwa ni ITC ikiwa ni hati ya uhamisho ambayo kwa kina pasa shaka hii inazingatiwa sana na pindi popote unapotoka kwenye taifa lolote kwenye taifa jingine lazima iweze kuzingatiwa. Sasa hii imetusukuma kuweza kutazama upande wa pili wa miamba wa soka hapa nyumbani, si wengine hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pamoja pia na kupatwa na msiba mzito wa mjumbe wa kamati ya bodi ya usajili lakini pia bodi ya wakurugenzi pale Simba, si mwingine ni Zakaria Hans Poppe mstaafu huyu ambaye amefariki dunia. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Tukabidi tutazame kama kuna mchezaji yeyote pale ndani ya klabu ya Simba kati ya ambao wamewasajili wachezaji wapya, ambao wamesajili wachezaji wengi kweli kweli kutoka Malawi, kutoka Senegal, kutoka maeneo tofauti tofauti na Mkongomani pia, kutaka kufahamu tayari wameshakwisha kukamilisha ITC zao ikiwa ni hati za uhamisho wa kimataifa, ambayo ni kitu ambacho tunakitazama kwa kiasi kikubwa kwa hii leo. Uongozi wa Simba umethibitisha kuwa wachezaji wake wote wa kimataifa waliosajiliwa tayari wamepokea hati zao za uhamisho wa kimataifa, yani ITC, kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa, wakiwemo mastaa Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda. Simba tayari imefanya usajili wa wachezaji watano wa kimataifa ambao ni Malawi Peter Banda, Msenegal Pape Ousmane Sakho, Malawi Duncan Nyoni, Msenegal Sadio Kanouté na Mkongomani Henock Inonga Baka. Lakini wakati wakizungumza moja kwa moja na kueleza wazi, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema wachezaji wote wa kimataifa wa klabu hiyo ambao wamesajiliwa wote wameshapata hati zao kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo, hivyo wanayo ruhusa ya kuwatumia katika michuano yote watakayoshiriki msimu ujao. Wachezaji wote wa Simba ambao tumewasajili msimu huu wameshapata hati zao kwa ajili ya kutumikia ama kuitumikia Simba katika michuano yote, hivyo hakuna mchezaji yeyote wa Simba ambaye tumemsajili msimu huu ambaye atashindwa kutumika ndani ya Simba kwa ishu ya vibali. Kila kitu kipo sawa. Mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa na amani juu ya wachezaji wa Simba. Uongozi wa Simba ni makini, unafanya vitu kwa kuzingatia kila kitu ambacho kinatakiwa kukamilika kwa wakati. Hii ni taarifa kutoka kwa uongozi. Huyu ni mwenyekiti ambaye amezungumza, kiongozi huyo Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, akiweka bayana kuhusiana na namna na jinsi ambavyo wamepambana kuweza kuhakikisha kwamba hati hiyo ya mchezaji ama wachezaji wao waliowasajili basi inakaa sawa na kila kitu kinakwenda vizuri kadiri ambavyo wao binafsi walipanga na kuweza kuweka kila kitu kwa upande wao. Na taarifa ndo hiyo kwamba tayari wameshakwisha kukamilisha kila kitu kwa upande huo, na kinachosubiriwa tu ni mbungi ambayo itaweza kupigwa, na pasina shaka yoyote huenda wakawa wako tayari zaidi Simba, kwa maana maandalizi yao ambayo wameyafanya. Fanya maandalizi yao pale Morocco, wamefanya maandalizi yao Arusha ambako anatarajiwa kukamilisha tarehe 16 kabla ya kurejea Dar es Salaam kwenye Simba Day ambayo imepangwa kwa Septemba 19, na huenda ikawa pale pale na kila kitu kwa pasina shaka kaenda vizuri na kuweza kuwa katika hiyo ama hizo taratibu ambazo pia kwa kiasi kikubwa zina tazamiwa kama ambavyo ipo na ambavyo mambo yanaendelea. Sasa tumeshuhudia Young Africans ikisumbuka kweli kweli kuhusiana na ITC za wachezaji, ikiwa ni hati za kusafiri za wachezaji kimataifa ambao kwa kiasi kikubwa za uhamisho za wachezaji kimataifa ambao hii imeweza kuwasumbua hadi kuwakosa ama kupelekea kuwakosa wachezaji wake upatao watatu kama ambavyo nilitangulia kukuambia hapo awali. Kwa hiyo hiki hatusukuma kuweza kujua upande wa pili Simba wenyewe wamefikia hatua gani na hali hasa ikoje, nini ambacho wanakitegemea, na pasina shaka umeweza kusikia hicho ambacho nimekinukuu kutoka kwa Murtaza Mangungu. Huyu ni mwenyekiti wa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Akiweka bayana kuhusiana na utaratibu ambao wao binafsi wameweza kufikia na kuweza kueleza hadharani. Lakini pia wamekamilisha kila kitu kwa wachezaji wao waliowasajili wapya wa kimataifa kuunganisha na wale wa zamani tayari walikuwa nazo, na hivyo kila kitu kiko sawa, wako tayari kwa mashindano ya kimataifa ambao wanatarajiwa wao kucheza katika hatua ya pili ama hatua ambayo inafuata, lakini hatua za awali wao hawatocheza, kwa hiyo watacheza mwezi Oktoba, na hivyo watasubiri kwa ligi kuu, wataanza ligi kuu. Baada ya hapo watakutana na michezo hiyo, watakuwa tayari wameshakwisha kucheza na kujiimarisha zaidi, huku kila kitu kitarajiwa kuweza kwenda vizuri ama sawia bin sawil bila tatizo la aina yeyote ile. Tuendelee kumwombea mzee wetu Luteni Zakaria Hans Poppe apumzike kwa amani kwa kiasi kikubwa, mara baada ya kupokea taarifa ya kifo chake kwa masikitiko makubwa katika wadau wa soka, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya taarifa ambazo zimesikitisha kweli kweli, na hivyo kwa njia yoyote ile wadau wa soka nchini kote na hata sisi pia hapa Dream Online TV kwa wadau wa soka ndombee kwa Mwenyezi Mungu ampokee na apumzike mahala pema peponi. Siku chache zilizopita pia alifanya mahojiano wakati akiwa ICU na kueleza mambo mengi kweli kweli, lakini vyote kwa vyote ni kwamba katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Young Africans pale Kigoma alikuwepo wakati Simba akipata ushindi. Moja ya furaha yake kubwa ilikuwa ni kushuhudia Simba ikipata ushindi huo, na kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza mazingira mazuri kwa upande huo. Lakini vyovyote vile nafikiri kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wake na kwa upande wa klabu ya Simba, maandalizi na vitu vingine ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi. Vyovyote vile tuendelee kumwombea pumziko la amani. Kwa hiyo umesikia hayo ambayo nimeyazungumza hapa, maoni yako ni yapi? Kama Simba tayari wenyewe wamekamilisha kuhusiana na vibali na hati hizo za wachezaji wa uhamisho kwa wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili kama nilivyoweza kutajia, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kiko sawa, na matazamio na matarajio ya wengi ni kwamba kila kitu kitakwenda sawa vile vile kadiri ambavyo wamepanga kuweza kuwa. Kwa hiyo kila laheri kwa timu zetu ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, ikiwemo Simba wenyewe, ikiwemo Young Africans, Biashara United ambao tayari wameanza vizuri sana kwenye mashindano hayo, lakini pia Azam ambao na wenyewe pia wanaonekana kujizatiti na kujipanga vizuri. Biashara United kwa kujuza ni kwamba Biashara wameanza vizuri kwa kushinda goli 1-0 wakiwa ugenini, na hivyo wakileta matumaini makubwa kwamba wakiwa nyumbani huenda ikawa ni rahisi zaidi kwao kuweza kupata matokeo, licha kwamba mpira wa miguu tunaofahamu, lakini wameanza vizuri sana Biashara United licha ya changamoto kadhaa zilizowakuta wakati wa safari yao, lakini mambo tunatarajia kuwa yatakwenda vizuri zaidi. Popote pale ulipo, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani sana. Endelea kuwa nasi, taarifa ni nyingi kweli ambazo leo kujuza popote pale ambako upo, na niko tayari kuweza.